Maeneo ya Ukambani yana historia ya ukosefu wa maji, jambo ambalo limewasababisha wenyeji kutegemea misaada ya chakula kwa muda mrefu. Hata hivyo, Esther Ndavu, mkazi wa Nguni katika kaunti ya Kitui, amebadilisha dhana hiyo kwa kukuza aina mbalimbali za vyakula. Syombua Peter anatuarifu zaidi.
Baa la njaa na ukame unazidi kuathiri wengi humu nchini, lakini taswira ni tofauti ukifika katika shamba la Esther Ndavu katika eneo la Nguni lililoko Mwingi, kaunti ya Kitui. Hapa anakuza mimea kama migomba, mipaipai, miembe, miparachichi, mitomoko pamoja na aina mbalimbali za mboga,
Ikanisaidia kupata pesa ya kutegemea kununulia watoto wangu nguo, kuwalipia karo na tena hata mimi kujinunulia nguo na mambo mengine ya nyumbani kama vile kununua mbuzi hata ng'ombe.
akitegemea maji kutoka mto Enziu ambao upo karibu na shamba lake na msaada kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali la Action Aid ambalo lilimfadhili kununua kangavuke, yaani jenereta ya kupiga maji na kunyunyizia mimea yake. Mumewe Esther Munyithya Kimwele anakumbuka hali ngumu iliyowafika wakati walikuwa wakitegemea misimu ya mvua kama watu wengine, jambo ambalo liliwafunza somo na kuamua kujishughulisha na ukulima wa kisasa.
Hata watoto wangu walikuwa wanakuwa wagonjwa wagonjwa kila wakati, lakini nilipoanza kulima nikawa nalima matunda kila aina ya vyakula, hata ile tapia mlo niliweza kuifika msasa.
Ukulima huu wa kunyunyizia maji mashamba pia una changamoto zake.
Magonjwa yenye nilipitia wakati nilikuwa na hii ukulima yangu ilikuwa ya kunimaliza kabisa.
Wakazi wa eneo hili wamehimizwa kuiga mfano wa Esther Ndavu na kujishughulisha na kilimo cha kisasa ambacho kitawasaidia kutotegemea misaada na pia kupigana na janga la njaa.
This project came in now to be able to bridge that gap so that in as much as we experience droughts, in as much as we are given food to be able to get some relief, farmers are able to bounce back through agricultural production.